Tukio hili la leo la kutangaza bidhaa hizi za ALAF ni tukio muhimu sana. Na kwanza niseme limekuja wakati mzuri sana. Limekuja wakati ambapo tuna mabadiliko ya uongozi nchini. Tumekuwa na kiongozi ambaye kwa kusema kweli katika hichi kipindi kifupi ambacho amekuwa kiongozi wetu, rais wetu, amezungumza mara kadhaa kuhusu nia ya kuboresha mazingira ya biashara nchini. Sasa lengo lake kubwa ni kuona kwamba viwanda vinafanya vizuri, biashara zinakwenda vizuri. Sasa kubwa leo lililotokea hapa ni lile sasa ambalo viwanda vinatakiwa kufanya baada ya kiongozi wa nchi kusema tunataka kuona mnafanya vizuri. Mimi naomba niwapongeze sana, maana Covermax, hii product ambayo imetangazwa leo ni moja kati ya bidhaa muhimu na nzuri sana kwa maana ya teknolojia. Hii ni dunia ya teknolojia. Usipofanya vizuri ukawa na teknolojia inayofaa ni vigumu kushindana, na kwa kusema kweli wametutia moyo na mimi naomba niwapongeze sana. Unataka mazingira mazuri ili ufanye vizuri. Za kufanya vizuri manake lazima utengeneze bidhaa nzuri, bidhaa ambazo zinaweza kushindana ili uweze kuuza nchini na uweze kuuza nchi za nje. Bidhaa tu peke yake haitoshi, lazima iwe bidhaa ambayo inashindana.
Mpaka tunaweza kufika kwenye mazingira haya ya kuzalisha bidhaa bora hivi, inamaanisha serikali imeweza kushirikiana na sisi na kutuwezesha kwa namna mbalimbali, ikiwa ni pamoja kuhakikisha tunawekewa viwango na tunavitambua hivyo viwango na tunavielewa vizuri sana ili tuweze kuzalisha. Tunavyoendelea kuzindua bidhaa kama hizi ni kuwathibitishia na kuhakikishia kwamba sisi tunaenda hivi, tunaenda juu tu, haturudi chini. Na Covermax ipo, imekuja, itaendelea kuwepo na ndiyo bidhaa inayodumu zaidi na zaidi. Ndiyo maana mwisho wa statement yake tunakwambia ukiweka umeweka.